Kwa majina naitwa Baraka Kamwela, ni mkuu wa idara ya udahili wa wanafunzi, Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kwa sasa tupo kwenye maonesho ya TCU kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo kwenye banda letu tuna huduma mbalimbali zikiwepo za kutoa ushauri kwa wanafunzi watarajiwa wanaofika katika mabanda haya juu ya sifa za kujiunga, lakini kuwashauri kwenye mambo mbalimbali atakaowasaidia kupata kazi nzuri mara baada ya kuhitimu masomo yao. Lakini zaidi tunawasaidia kufanya maombi kwa njia ya mtandao, ambapo wakifika kwenye banda letu wanakamilisha zoezi zima la kufanya maombi. Tukiwa hapa bandani, tuna huduma mbalimbali, lakini kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania ambao tunajihusisha zaidi na masuala ya training and education, tunazo programs mbalimbali zikiwepo programs za certificate, za diploma, za degree, za postgraduate diploma, lakini pia za masters degrees. Tumejikita katika fani za uhasibu, ununuzi na ugavi, uongozi na usimamizi wa biashara, lakini pia uongozi wa rasilimali watu. Pia tuna kozi za masoko na uhusiano wa umma, lakini pia uhasibu wa fedha ya umma. Naomba nieleze sifa za kujiunga na taasisi yetu, lakini nitaeleza kwa ngazi mbalimbali. Nikianza na ngazi ya certificate, tunachukua wale wote waliohitimu kidato cha 4 na kupata ufaulu wa kuanzia pasi 4 ambazo tunasema ni D4. Lakini kwa upande wa diploma tunachukua wale wote waliohitimu kidato cha 6 wenye ufaulu wa principal 1 na subsidiary 1 kwa maana ES. Lakini pia tunachukua wale wote waliohitimu certificate kwa maana aliyehitimu certificate ya uhasibu anaweza kuendelea na diploma ya uhasibu. Kwa upande wa degree tunachukua form 6 wenye ufaulu wa kuanzia D2 na waliofikisha cut off point ya 4.0. Lakini pia tunachukua wale waliohitimu diploma wenye ufaulu wa kuanzia GPA ya 3.0. Kwa upande wa postgraduate diploma pia tunachukua wale waliomaliza advanced diploma, waliomaliza degree, lakini pia wale waliofaulu vizuri katika mitihani ya bodi, kwa mfano kama bodi ya uhasibu mwenye kuanzia intermediate stage. Lakini pia kwa upande wa PSPTB tunachukua wale wenye ufaulu wa kuanzia professional 3. Lakini pia tuna product za masters ambazo ni product mpya. Tunayo masters ya accounting and finance, tunayo ya business administration in project management, master of science in human resource management with IT, lakini pia tuna marketing, I mean masters of science in procurement and supply management, lakini pia tuna masters ya public marketing and public relation. Kwa upande wa masters tunachukua wale wote wenye ufaulu wa tuseme wenye sifa za kuanzia degree, lakini pia wenye advanced diploma, lakini pia tunachukua wale waliomaliza postgraduate diploma, lakini wale pia waliofaulu mitihani ya bodi, kwa mfano kwenye uhasibu wale wenye CPA, lakini kwenye bodi ya manunuzi pia wale wenye CSP pia tunaweza tukawachukua wakaanza na masters zetu. Lakini kikubwa zaidi kwenye hili banda, labda nielezee kwa ambaye hajaweza kufika kwenye banda letu anawezaje kufanya maombi. Maombi yanafanyika kwa njia ya online application, ambapo anaingia kwenye website ya taasisi ambayo ni www.tia.ac.tz. Anaweza kaenda kwenye online application akaweza kuapply programs mbalimbali za chuo. Kwa atakayebahatika kufika kwenye banda letu hapa Mnazi Mmoja, basi hizi huduma pia tunawasaidia kukamilisha maombi. Lakini hata baada ya kumaliza maonesho ya TCU hapa Mnazi Mmoja, bado tutaendelea na zoezi la kupokea maombi, aidha kwa watu kufanya online wakiwa mahali walipo, lakini pia kwa kututembelea moja kwa moja katika kampasi zetu. Tuna kampasi sita ikiwepo kampasi ya Dar es Salaam ambayo ni makao makuu, lakini pia tuna kampasi ya Mbeya, tuna kampasi ya Mtwara, tuna kampasi ya Singida, tuna kampasi ya Mwanza, lakini pia tuna kampasi za Kigoma. Kwenye hizi kampasi zote huduma za kuwasaidia wanafunzi kufanya online application zinafanyika. Lakini kwa upande wa wale wanaotaka kujiunga na diploma au certificate, si lazima tu wafanye online. Pia kuna fomu za maombi ambazo zinapatikana kwenye tovuti ya taasisi ambayo nilikwisha kuitaja www.tia.ac.tz, lakini pia wanaweza kuzipata kwenye kampasi zetu zote nilizokwisha kuzitaja. Niwahimize tu kwamba wanapofikiria kujiendeleza kwa maana ya elimu ya juu, wafikirie zaidi kujiunga na Taasisi ya Uhasibu Tanzania kwa sababu ni chuo cha elimu kinachotoa elimu ya juu, chuo ambacho kinatoa elimu bora, mitaala yake inafanyiwa maboresho mara kwa mara ili kuweza kuendana na soko. Lakini pia tunafundisha katika mfumo wa kuwajengea wanafunzi umahiri, ambapo tunawaandaa kuwa tayari watakapohitimu kujiajiri, lakini pia kuajiriwa katika sekta mbalimbali, iwe ni private au public. Kwa nikushukuru mtangazaji kwa kuja kwenye banda letu, lakini zaidi niwakaribishe watu mbalimbali waweze kufika kwenye banda letu, waweze kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na Taasisi ya Uhasibu Tanzania.